Mfumo mpya wa Tausi umepokelewa na halmashauri mwaka wa fedha 22/23, na kwa halmashauri yetu tumeanza kuutumia kuanzia mwezi Novemba mwaka 2022, ambako tulianza na mashine zile za kukusanya mapato chache, na sasa hivi tuna mashine ambazo zinatumia mfumo wa Tausi ziko 63. Kiufupi ni kwamba mfumo huu wa Tausi umeletwa kama mbadala wa mfumo wa kukusanya mapato wa zamani ambao unafahamika kwa jina la Local Government Revenue Information Collection System, kwa kifupi unaitwa LGRCIS. Mfumo wa zamani umefanya kazi yake vizuri na kuna baadhi ya vyanzo pia bado unahusika, ila kuna changamoto nyingi ambazo mfumo wa zamani zimejitokeza kwenye mfumo wa zamani zimesababisha pia kuletwa kwa mfumo mpya. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Mfumo wa zamani ulikuwa ofisi ya fedha ndo tunaotoa bili ili waweze kulipa wale wakusanyaji ambao wako site. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna changamoto ya fedha mbichi kuweza kutokusanywa kwa wakati. Lakini changamoto hii huu mfumo mpya wa Tausi umetatua kwa sababu wakusanyaji wa ushuru wana uwezo sasa wa ku create au kutengeneza bili zao wenyewe katika mashine zile za kukusanyia ushuru, na zile bili wanazipeleka, wanatengeneza bili, wanatoa control number, wanapeleka kwa wakala, zinalipa. Sisi ofisini inakuwa kazi kubwa ni kumonitor jambo moja kubwa ambalo linaitwa float. Yaani huu mfumo mpya wa Tausi katika control zake umeweka kitu kinaitwa float. Float ni visual, yani sio fedha halisi, lakini ni kumonitor yule mkusanyaji. Float ikiisha hawezi akakusanya tena, lazima awasiliane ofisini tumwekee float nyingine ambapo sasa ataweza kuendelea kukatia. Lakini zaidi ya hivyo ni kwamba kabla hajapewa float mpya lazima awe amelipa bili ile ambayo ameitengeneza, hususan labda amesha kusanya kiwango cha 500,000, ametengeneza control number pale kama float yake ipo pungufu, labda ana 700,000 au ana milioni 1, lakini kuna site tayari kuna gari labda tatu anataka kuzikatia, maanake zinazidi hela hiyo, itabidi alipe kwanza ile bili aliyotengeneza alafu tumwekee float. Maana yake nini hapa? Maana yake ni kwamba hii ni mfumo mpya una control matumizi au kutotumika kwa fedha mbichi. Kwa hivyo utaona mwenyewe hapa, ndugu mwandishi, kwamba fedha inakusanywa kwa wakati na maagizo ya serikali kwenye fedha za makusanyo ya ushuru inahitajika makusanyo ndani ya masaa 24 baada ya kukusanywa yayo yamewekwa benki. Na kama unavyofahamu sisi NjombeDC ambako kuna kata 12, kuna kata zingine zipo sehemu ambako mtandao ni hafifu au mtandao hakuna. Sasa mfumo wa Tausi umekuja na mbadala pia kwenye float. Tuna uwezo wa kumwekea float mkusanyaji, inaitwa offline float, labda tunamwekea 500,000 au milioni 1 au milioni 2, ambako sasa huyu hata sehemu isiyo na mtandao huyu mkusanyaji atakusanya na ataweza kupeleka kutengeneza nani bili yake na kupata control number na kisha kulipia. Tofauti na zamani, mfumo wa zamani ilikuwa inambidi kama hakuna mtandao inabidi atafute sehemu yenye mtandao ndio aweze kukatia au kutoa ushuru. Na mfumo huu unaleta matumaini kwa sababu tangu tumeanza kuutumia mpaka sasa hivi, yani kuanzia mwaka jana, tuseme mwaka wa fedha 22/23 mpaka mwezi huu Mei, kiwango kilichokusanywa kwa kutumia mfumo huu ni milioni 711 na point. Kwa utaona kwamba uimarifu wake au efficiency yake iko vizuri katika kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yanapatikana kwa wakati.